Siwezi kufail.
Alafu sasa tutoke kwa kazi nataka aje?
Nini sasa?
Last week ulinifail.
Siku kufail, nimekuwa busy.
Serious, imagine. Busy weekend.
Busy kufuatilia pesa.
Kazi.
Unaona hao watu wanasema wako busy during weekdays, alafu weekends.
Okay, weekend.
Sasa unaona najaribu kwa at least wanitumie pesa, at least nikuso.
Well and good, na unatafuta kwa simu, kwani tu kwenu kama tu.
Unajua saa hii kama nikiwakosa kwa simu inabidi mpaka niende kwa ule mdogo mwenye huwa anapewa pesa ndiye aweze kunitumia. Sasa lazima niende nimtafute asubuhi mapema, jioni, kila wakati. Sasa mpaka nakosa time.
Sasa imagine Imagine mpaka mpaka nimedanganya wewe, unawajua watu hivi now.
Utanielewa tu. Sasa wewe ati utanisamehe tu, sitarudia tena.
Actually unaona Friday, unaona Friday tunasafiri. Yeah?
Friday asubuhi ama jioni?
Yeah. Haina shida, nimekuambia Friday tunasafiri.
Sasa niambie time ndo nijipange, nijue kama nitafunga job mapema.
Hapana, si wewe. Wewe sitaki usafiri, wewe kaa kazini Friday. Lakini unaona Saturday, eh? Tukisafiri Friday tunafaa kurudi Tuesday, lakini mimi nitahakikisha Saturday leo.
Uende uwafikishe alafu wewe urudi. Wakikutafuta.
Ah, hiyo achana hiyo, hiyo ni biashara zingine. Achana hizo. Nilikuwa nataka tuplange hivi, tupange hivi. At least tupeleke mtoto Naivasha this weekend.
At least ajienjoy. At least
Eh, at least ndio ulinifanya tu last week by the way.
haki ya Mungu this time siwezi kufail, lazima nita make sure.
Nilikuwa nataka tuingie Naivasha. Saturday.
Tutakuja Saturday, tuende hiyo Saturday ama tulale tuende Sunday.
Na sita sitakuja. Ah, si mimi sitakuja. So nitafanya hivi, nitakugojea Naivasha kwa Rika.
Yai. Tukuje tuanze safari pamoja. Bwana wewe uanze katikati alafu si tuanze.
Sasa si katikati, cheki, mi niko home, unaona tuko kwetu.
Ah, kuna kitu kama hiyo ni ukuje. Ehe.
So instead ya ni shida nikikuja hivi.
Kwa nini?
Juu nimepigia simu saa hii.
Kwenda wapi?
Kwa job saa hii kwanza nimechelewa kuchelewa. Unaona? Si
Saizi ni late, already ni 6.
guy, unajua boss wangu Jane. Jane siku hizi amekuwa mpoa lakini imagine unaona venye mzee alikuwa ananilipa wiki kwa wiki. Sasa Jane ananilipa kwa school.
Sasa hata umeshafanya hata niboeke haki. Si ulisema leo time lazima tutaspend kwa nyumba together.
Sasa unajua mtu huwa anaangalia sometimes unaona
Imagine ona mimi ni tunakumbuka boss akinipigia tukiwa kwa shamba nikaacha kazi yangu alafu wewe ukakuja kwa sasa ukachange mind.
lakini imagine unajua hata ukiweza futwa at least mimi nitakutafutia. Lakini mimi nikifutwa naweza kukutafutia, unaweza nitafutia kweli?
Eh, naweza.
Unajua wewe ni wa kwanza kusikia tu hivyo juu sijaisikia mtu mwingine.
Eh, si naweza as long as niko na ideas na plans mingi naweza na niko na pesa kwani eh,
Aha. Lakini nyinyi sioni, lakini siwaje mimi tu nikufikisha tu hapa wewe.
kumaanisha basi uniamini.
Nakuamini lakini so unaona sasa hii kazi yangu inategemea, so ni kung'ang'ana tu. Juu nisipoenda kuchukua gari, si unaona pengine bosi atakasirika ipeane, utaona aje?
Basi hata tu nikubali, wenda tu.
Lakini naweza chelewa kufika kwa nyumba leo usiku.
Utachelewa?
Naweza chelewa.
Kwani hii ni kazi gani mingi?
Guy. Si naenda tu kuchukua material huko nipeleke huko kwa site. Si at least nichape tu hata kama ni siku mbili. At least kesho nisiamke mapema, unaona aje?
Eh, iko tu poa. Wewe enda tu ni sawa.
By the way, before giza iishe, kesho asubuhi asubuhi hapo nitakuwa nimefika.
Hata tu nikubali, nikubali. Wewe pia umekuwa ukicomplain, mimi nimekataa, oh, kukaa kwa nyumba, oh, nikiendaenda kazi. Leo tumekubali wote, umenilenga. Sasa hiyo ni nini?
Lakini usikasirike.
Siwezi kasirika, itabidi tu nimekubali.
Lakini uhakikishe nikifika hivyo aki umenifungulia juu nitakuja nikiwa sijui unichemshie maji kwanza. Nasikia tu nimechoka na pia nimeenda kazi. Lakini fanya hivi, wacha tu niende.
Sawa, sawa basi, wewe tuonane.
Kama unakaa kukasirika.
Ah, ah, si umeni.
Na juu tukiachana Monday asubuhi, mimi unajua nitarudia familia juu tunaenda na gari moja.
Bwana mimi.
So nitarudia familia nawe sasa urudi.
Hakuna kitu. Unaona saa hiyo, hebu pige hesabu. Hiyo Saturday hatutasafiri na wewe gari moja. Alafu bado kurudi hatutarudi na wewe.
Exactly. Sikiza.
Siwezi kubali nirudi hadi hapa tuende sisi wote.
Hapana, si sikiza. Sikiza, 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 sikiza Mary. Ah, nani Amina. Tufanye hivi, wewe kuja. Si unajua hiyo ni kitu iko na kitu ikiwa iko unakubali, unakubali.
Ukubali.
Wewe kwa Saturday. Eh?
Eh.
Tupatane. Tena tutashinda na wewe Saturday the whole day, Sunday, eh?
Lakini haitoshi.
Tutaachana Monday.
Lakini haitoshi. Si hata mimi nataka kusafiri na wewe nisikie venye wife anasikia.
Haitoshi na na
Aha. Kama una fare mimi nitalipa.
shida si fare.
Ni nini mbaya?
Wewe fanye hivi,
Haina haja nikukute kuja alafu turudi sisi wote eh.
fanye hivi, fanye hivi, well and good, nitalipa.
Mhm,
Kama hutaki kutumia gari, nitalipa Uber.
mhm, mhm.
Wewe mkama. Tena hapa hata ni pesa ngapi serious, hata kuweka mafuta nini hiyo
Maybe 250, 300 na public car, lakini private car sai sijui.
ukuja na public. Ah, na kama unakuja na public usikuje.
Nakuja na private.
Kama nalipia mtoto shule abebwe, mbona sasa ati mbele ndio kwanza.
Imagine. Ako poa, ako kwa hao, anatulia tu.
Nasikia nimekamia sana. Wewe fanye hivi, cheza kawe, hakikisha Saturday.
Mhm. Saturday sitakufail.
Tumite saa ngapi?
Saturday nitakwambia ile masaa natoka, hata wewe ndio utaniambia juu uniambie.
Mm-mm. Ah, mi niko available the whole Saturday.
Oh.
Ile siku yenye hata najua mpaka communication itakuwa tricky ni Friday.
Mhm. Sawa, kwa hivyo nitaamka mapema Saturday, ni make sure nimekuja mapema tushinde hall Saturday.
So ile kitu na expect cheki yako huwe ama uwe umetransfer either uniandikie check by Wednesday ndio Friday iwe imemachua. So Wednesday nataka ni deposit check yako. At least wewe ng'ang'ana hata kama ni five.
Lazima nitang'ang'ana, mimi sikupewa wasiwasi. Eh.
Saa to meet saa tu.
Moto hapa hivi.
Hata hii side iko sawa, lakini hata hii side iko sawa.
Ehe, ehe,
Na ujue mzee ana complain haki.
ehe.
Amenipigia makelele asubuhi, ameanza kuniambia wewe sijui nini ulitafuta mtu anakaa aje.
Kwa nini?
Unajua tu umeendelea kuleta nini?
Ah, alafu unajua bado tunakozana na mzee. Mzee kwanza aliniambia atakuwa ananilipa kwa skuli na bado ananiambia sasa atakuwa ananilipa kwa wiki.
Sasa wachana na story sasa ya Sam.
Ehe, ehe,
Tuko na wewe sasa.
ehe,
Wewe leta material tumalize hii kazi haraka.
ehe.
Mimi nitakulipa by the way. Si lazima udili na yeye.
Unajua mzee venye huwa ananipeleka mbio hapa. Imagine hata kama ni wewe unawezaje fanya kazi na ulipi? Aliniambia atakuwa ananilipa kwa kila skuli, kila skuli. Sasa inaenda inapita Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, ati atanilipa Saturday. Hiyo ehe, ehe, ehe.
Ndio maana nakwambia wewe ulete material. Wachana na story ya mzee. Hii kazi ni mimi nimesimamia, si yeye. Ni vile tu anataka iharakishwe.
Na kwa nini si basi urudishe mshahara zaidi yako basi wewe uko unanilipa.
Si ndio na maana nakwambia hautadili na yeye tena.
Ehe,
Sasa wewe ukileta nini kokoto, ikifika mi nipigie simu nikuje nione tumalizane.
ehe, ehe, ehe. Lakini bado kuna bado nasumbua gari. Unajua pale kwenye kuna shida mingi. Sikoza juu nakuja hapa bado gari inakuja. Unajua ilitombokea pale. So bado na shida hapa bado inakwama kwama hivi. So unaona hapa kuja kuingia ati na rivers bado ni shida.
Ama tutengeneze hapa hivi, si hapa iko
Ama utengeneza hapa hivi. Sasa shida hii, shida ni hii maji sasa hapa. Sasa itakuwaje?
Shida ni maji by the way hapa hivi ama
Ama itoke saidi, ama nikuwe na kujia saidi hii narudi hivi.
Si hapa itaingia na rivers hapa hivi.
Specific. Juu unaona venye namwaga mwaga hapa bado inanishangaza juu hata sijui
Yaani hata kashaamka kuja.
Leo, Lea, Lea ameamka ndo huyu.
Ay, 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 ya.
Boy, amelala tangu saa 10 mpaka saa hii.
Mambo kai.
Hello, hello, daddy.
Mwah. Mambo amekuwa kabii,
Amekuwa mzee. Leta kakiwa kadogo saa hii mpaka amekuwa mkubwa anatembea.
lakini unaona huyu I think ndo anatuza tu mapenzi, haiwezi didimia.
Haiwezi.
Yeah.
The more unaona huyu, the more unaniona. The more unaona huyu, the more unakuona.
Exactly.
Eh.
Mpaka nikaboeka kwenda kazi. Sikifanya hivi,
Uh-huh.
twende lunch.
Wow, better.
Eh?
Iko sawa. At least.
Ayo, bye.
Bye. Daddy, ati bye.
Au mpaka si wewe ndio unaona kama akona kazi yako.
Uli? Bye.
Nani?
Bye.
Aliye akiwa na babake.
Hata uli? Bye.
Sawa.